Zaidi, zaidi nijue pendo lake na wokovu wake Nataka nikae naye, nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake zaidi, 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 zaidi ni Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Makofi kwa Bwana Yesu. Nasikia uwepo wa Bwana. Nasikia uwepo wa Bwana. Unasikia uwepo wa Bwana? Unasikia uwepo wake? Unasikia kwamba yupo? Hebu mwambie maneno mawili, unataka akufanyie nini? Au msifu, usimpe mahitaji, msifu kwa dakika moja, mwambie. Mwambie kwa maneno yako, mwambie kwa dakika moja. Yesu, najua uko hapa. Bwana, najua uko hapa. Bwana, uko hapa. Wewe ni mwema. Wewe ni mtakatifu. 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 Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Wewe ni Baba wa wote wenye mwili. Wewe ni Baba yetu. Niko ambaye niko, Alfa tena Omega, moto ulao. Wewe ni nuru. Wewe ni mfalme. El Shaddai, the Almighty God. El Elyon, El Elyon, Jehovah Shammah, Jehovah Shammah. Bwana uko hapa. Jehovah Nisi, El Gibor, Yahweh Yireh, Eroi, you are Elroi, the God who watches over us, over me. El Elyon, the Most High God, we worship you. We worship you. I worship you. Miracle worker, promise keeper, light, darkness, my God, that is who you are. He dwelling in our midst, I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, waymaker. Unahitaji, unaumwa, unahitaji maombi, njoo hapa mbele. Wingu linatosha. That is who you are. Unaumwa, unahitaji maombi, njoo hapa mbele. Endelea kuabudu. Bwana Yesu, mwanao huyu amesema katika wingu ambalo umeliachilia hapa, amepress order, ametuma maombi yake katika wingu hili la uwepo wako. Badilisha maisha yake kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Natangaza maisha yake, natangaza mabadiliko katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye ufahamu, badilisha ufahamu wake kwa jina la Yesu Kristo. Ukaweke ufahamu wako Bwana, ukampe mawazo yako e Mfalme. Bwana Yesu, ukampe mawazo ya ushindi kama Daudi, ukampe akili na ufahamu kama Bezaleli. Katika jina la Yesu pokea. Na kila maneno yaliyotamkwa kinyume na maisha yake ninayafuta sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila madhabahu iliyoinuka kinyume na maisha yake ianguke sasa kwa jina la Yesu. Unahitaji Bwana akufanyie nini? Unahitaji Bwana akufanyie nini?
Nataka Bwana anifanyie njia katika masomo yangu.
Bwana afanye nini?
Anifanyie njia katika masomo yangu.
Inua mikono yako, unaamini? Wakati naomba Bwana anafanya njia. Amen. Bwana Yesu, umesikia. Wewe ni Mungu unayesikia. Anataka ione njia katika masomo yake, iwe ni ada, iwe ni kuelewa masomo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nazungumza na akili na ubongo na ufahamu ulioko ndani ya kichwa hichi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Akili zikafunguke. Akili zikafunguke. Akili zikafunguke. Akili funguka. Ubongo funguka. Ufahamu funguka. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Mpe kuelewa. Mpe maarifa na hekima itokayo juu kwa ajili ya utukufu wako. Fungulie milango, e Bwana, ya ada, masomo yake, mpe kibali kwa walimu. Bwana Yesu, uzima katika macho, aone sawasawa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Unahitaji Bwana akufanyie nini? Umesema
Nahitaji Mungu anibariki niache kuugua tumbo.
Bwana unataka akufanyie nini?
Nahitaji Mungu aniponye na maisha ya familia yangu yaende vizuri.
Unaamini tukiomba anafanya? Inua mikono yako juu. Yesu, umesikia. Bwana umesikia. Bwana umesikia. Tenda Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Natamka uzima katika tumbo hili kwa jina la Yesu. Kila pando la adui likang'oke katika mwili huu kwa jina la Yesu. Kila pando ambalo hukulipanda katika tumbo hili likang'oke kwa jina la Yesu. Kila pando ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ikaachie mwili huu, tumbo hili, tumbo lile la chakula na lile la uzazi, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ng'oka kila pando, ng'oka, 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 ng'oka. Achia tumbo hili, achia tumbo hili. Hili tumbo sio kichaka cha kujificha. Kila muunganiko wa tumbo hili na madhabahu za ufalme wa giza ninakata sasa. Ninakata, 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 ninakata kila connection. Ninakata, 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 ninakata kwa jina la Yesu. Kwenye kitovu ninakata, ninakata kwenye mfumo wa uzazi ninakata, ninakata, ninakata kwa moto ulao. Kila kilichochukuliwa katika mwili huu, iwe ni sehemu ya mwili, liwe ni tumbo, liwe ni nguo, kwa jina la Yesu, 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 teketea, teketea. Iwe ni nguo ilichukuliwa au sehemu ya mwili huu, teketea, teketea.
Familia, na unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Mwanzo ulikuwa unajisikiaje?
Tumbo lilikuwa linanisumbua kila masaa.
Kama
Tumbo lilikuwa linanisumbua kila masaa.
na sasa hivi limeacha. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa kuwa Bwana amefanya hili na lile la kwenye familia pia amelifanya katika jina la Yesu. Unataka Bwana akufanyie nini?
Nataka nitenganishe na jini mahaba.
Funika macho. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Asante. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Huu mwili ulifinyangwa na Bwana. Alifinyanga huu mwili akapulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Wewe jini mahaba, umepata wapi kibali cha kuingia katika mwili huu? Huo mlango wa kuingilia katika mwili huu umeupata wapi? Hilo lango ulilolitumia kuingilia nini? Umeingilia mlango gani? Umeingilia mlango gani? Umeingilia mlango gani? Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe huo mlango ulioingilia ninaufunga kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Ninaufunga huo mlango ulioingia katika maisha ya binti huyu na dada huyu kwa jina la Yesu. Ninaufunga huo mlango kwa jina la Yesu. Ninaufunga huo mlango kwa jina la Yesu. Ninaufunga huo mlango kwa jina la Yesu. Enyi falme na mamlaka, majeshi ya pepo wabaya, wakuu wa giza hili, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mwachie tu, mwacheni tu. Mwacheni tu. Enyi falme na mamlaka, majeshi ya pepo wabaya, wakuu wa giza hili, hii nafsi sio ya kwenu tena. Ule mlango mlioingilia ndio huo mnaenda kutokea. Huo mlango mlioingilia ndio huo huo mnaenda kutokea. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Calvary, kwa jina la Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka pale msalabani, kwa jina la Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka pale msalabani Calvary, kwa jina la Yesu Kristo wa Calvary. Huo mlango mlioingilia ndio huo huo mnaenda kutokea. Kwa jina la Yesu, hii nafsi tunaifungua kwa damu ya Yesu. Itoke kwenye mashimo, itoke kwenye vifungo na minyororo ya kuzimu, itoke kwenye madhabahu za ufalme wa kuzimu. Huu mwili sio hekalu lenu tena, kwa jina la Yesu. Kila mahali kusanya kila kilicho chako uende. Kusanya kila kilicho chako uondoke. Kwa jina la Yesu Kristo, kusanya kila kilicho chako. Kila mlichomvalisha, ziwe ni pete za kuzimu, ziwe bangili za kuzimu, kila mlichomvalisha kwa jina la Yesu ninamvua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila kitu, kila mlichomvalisha, kila minyororo mliofunga hii nafsi, kwa jina la Yesu, kwa moto ulao, kila kitu, hakitasalia chochote katika hekalu hili la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto ulao.
Naitangazia nafsi hii uhuru ambao Yesu aliutangaza pale kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 8. Yesu alikuja kuweka huru waliofungwa. Bwana ulikuja kuweka huru wote waliofungwa na kusetwa. Ule uhuru ambao Yesu aliutangaza kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 8 na kuendelea. Na mimi ninaurudia huo huo, ninakukumbusha, ninakumbusha madhabahu zote, ninazikumbusha madhabahu zote za kichawi kwamba Yesu alisema imekwisha. Alikuja kufungua waliofungwa. Ninaitangazia uhuru nafsi hii popote ilipo, ikaione nuru ya Kristo kwa jina la Yesu. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, kombo. Inua mikono yako juu, mwabudu Mungu. Mi mwana
Wake kweli.
kombolewa,
Kombolewa na kombolewa kwa damu ya Yesu.
na
Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
sema asante Yesu kwa damu yako iliyomwagika msalabani, imeniweka huru mbali na vifungo vya shetani, vya kichawi.
Asante Yesu kwa damu yako iliyomwagika msalabani, imeniweka huru mbali na vifungo shetani vya kichaa, shetani mwili wangu na vya Freemason pia, maana ni Freemason, Freemason, Freemason,
Shetani, mwili wangu si mali yako, na vya Freemason vyote ninavikataa, ninakataa kwa jina la Yesu.
vya Freemason na vya mizimu na mizimu ninakataa, ninajitenga navyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Najitenga navyo, najitenga navyo kwa damu ya Yesu. Najitenga navyo, najitenga navyo.
Makofi kwa Bwana Yesu. Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline.
Jacqueline. Unahitaji mafundisho ya neno, sawa? Na kama kuna vitu ulipewa vya mafrimason, vya mizimu, uvilete. Ulipandikizwa?
Kizwa kwenye kanisa nilikuwa nasali.
Okay, hiyo habari hiyo utaeleza kwa mchungaji, sawa? Amen. Na makofi kwa Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa kunifungua. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mtakatifu, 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 Mtakatifu. Asante Mtakatifu.
Haleluya. Haleluya. Utukufu. Mnaweza kukaa. Haleluya. Sifa kwa Mwana Kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu, utukufu, haleluya. Sifa kwa Mwana Kondoo, damu imenisafi. Tunarudi kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Nitazungumza kidogo wala sitakuchelewesha. Unajua jana Ijumaa nilihubiri, nilifundisha ibada ya kwanza, nikafundisha ibada ya pili, lakini nikasikia ndani Roho amehuzunika sana. Kumbe ibada ya pili alikuwa anataka tufanye maombezi. Kwa hiyo nitakuwa nazungumza kidogo, afu tunamwachia Roho Mtakatifu awahudumie watu wake. Amen. Tutakuwa tunamsifu, tunamwabudu, tunampa nafasi akuhudumie, afu tunajifunza kidogo. Mimi nipungue, afu yeye aongezeke. Amen. Ninao furaha, kuna mtu kabla sijahubiri naomba nimshukuru Mungu kwa kumuona. Ninao furaha kumuona kaka yangu Peter Elia Lukindo. Ninao furaha kukuona my brother huyu. Watu wa PRC, kama mnaijua PRC na huyu hamumjui bado hamjaijua PRC. Nimefurahi kukuona sana. Hawa ndo wametufundisha sisi muziki tukiwa hivi. Haleluya. Tunarudi kwenye ujumbe ambao Bwana amenipa, uwe hodari. Anataka uwe hodari. Amen. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 18. Naomba mtu asome kwa haraka. Dakika 3 tu zinatosha. Waefeso 6:10 mpaka 18. Tunarudi kwenye andiko letu la msingi. Naomba usome kwa haraka.
Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya tarudia hapo, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Na mkiisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diriri ya haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Amen. Naamini tangu nimeanza Jumatano mpaka leo Bwana ameshaanza kutengeneza moyo wako na kukufanya kuwa hodari. Amen. Yaani alichokuwa anasema Bwana ni kwamba fedha, dhahabu, vyeo, umaarufu, magari, majumba haviwezi kukufanya kuwa hodari, bali Bwana ndiye hufanya watu kuwa hodari. Na hapa tulijifunza kuanzia Jumatano kwamba hatimaye pale niliweka kituo kikubwa sana kwamba hatimaye anamaanisha kwamba baada ya kupatwa na mabaya yote, mwisho wa siku Bwana anataka uwe hodari. Baada ya kupatwa na mazuri yote, mazuri mema, Mwisho wa siku Bwana anakutaka uwe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunaangalia, anasema mzidi, kwamba uhodari huu katika Bwana ni kitu kinachoongezeka, kinachozidi. Yaani usijivunie uhodari wa jana. Anasema mzidi kuwa hodari, ni kitu kinachoongezeka. Usijivunie kutumiwa na jana Bwana, kutumiwa na Bwana jana. Usijivunie jinsi Bwana alivyokutumia juzi. Paulo akasema, nimeazimu neno moja na sahau yote yaliyopita na chuchumilia yaliyo wapi? Mbele. Yaani kitu Bwana akishakifanya hapa kimepita. Hiyo ndio hulka ya watu mahodari. Hajivunii ushindi wa jana. Hata kama mwanandondi, kama alishinda mechi leo, kuna mechi nyingine kesho, anarudi kambini. Atapiga mazoezi. Hata kama alishinda mapambano 20 kwa knockout, hilo la 21 lazima ataenda kupambana vizuri. Hiyo ndio tabia ya watu mahodari. Hawaridhiki na baraka za jana. Hawaridhiki na upako wa jana. Yaani aliyoyafanya hapa Bwana, mimi nimeshafuta, nimefunua ukurasa hivi ta. Sasa hivi namtazamia kwa lingine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo tabia ya mahodari na ndiyo namna pekee ya kukua katika Bwana. Ukue katika namna ambayo chochote kitakachotokea mbele yako hakitakutikisa. Anataka uzidi. Amen. Umeipata hiyo point eh? Sasa anasema uwe hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Ina maana uhodari ni unatangulia. Uhodari ukishatangulia, ukishakuwa hodari, ndipo nguvu na uweza wake unakuja. Kumbuka hili, uhodari unakuja kwanza, alafu nguvu na uwezo wa Bwana unafuata. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim alimchukua Isaka kwanza amchinje kabisa, amalize kesi. Ndipo nguvu ya Bwana ikashuka, usimchinje mwanao, mkono ukakamatwa. Naelewa? Yusufu alitangulia kwanza kuwa hodari baada ya kukataliwa na ndugu zake, kakataliwa na ndugu zake, lakini hatimaye baada ya kukataliwa akazidi kuwa hodari. Akaenda kwa Potifa akafanya kazi vizuri mpaka Potifa akampenda. Mke wa Potifa akataka kulala naye, akakataa, akazidi kuwa hodari. Akasemaje? Nimtendeje Bwana dhambi kubwa namna hii? Kwa hiyo thamani yake ilikuwa juu ya nani? Ya Bwana. Akakataa. Alipokataa akatupwa gerezani, akazidi kuwa hodari katika Bwana. Amen. Baadaye anatolewa gerezani, anaenda kuwa mtawala. Kwa utukufu utakuja baada ya wewe kuwa hodari. Kwa hiyo kaza kwa Bwana, nakwambia. Bwana anasema kaza kwake. Kaza kumtazama huyo aliyeangikwa juu. Kaza kumtazama, eh? Yule jamaa alimtazama Bwana mpaka akaamua kutunga na wimbo. Mtazame huyo. Maana alimtazama Bwana, alimtazama Bwana, akaamua haitoshi kutazama, ngoja nimtungie na wimbo. Nitunge na wimbo wa kumtazama Bwana. Hivi sasa upate ishi. Kaza kumtazama Bwana. Kaza kumtazama Bwana. Baraka ya Bwana haitatokana na vyeti vyako. Soma kwa bidii. Soma kwa bidii ili usiwe mlegevu. Lakini matokeo yatakapotokea, Bwana hatategemea, anataka uwe hodari. Amen. Usijiue, usikate tamaa, kuwa hodari. Mchumba atakapokukataa, usijiue, usikate tamaa. Kaza kuwa nani? Hodari. Zidi kuwa hodari. Umefanya biashara, umepata hasara, umepata ugonjwa katika mwili wako, una udhaifu kwenye mwili, eh? Kaza kwa Bwana. Kaza kuwa hodari kwa Bwana. Haleluya. Ndipo nguvu zinafanyaje? Zinafuata. Akasema hivi, atakayeuambia mlima huu ng'oka. Wakati unauambia mlima ng'oka, nguvu bado haijashuka. Alipouambia ule mtini, mtu asile kwako leo, mtini haukunyauka pale pale. Aliuambia, alipomaliza kuuambia, Hiyo kesi ikawa imeisha, akafungua ukurasa mwingine, wakaendelea kwenda Yerusalemu. Maana tulisema Yesu ni hodari. Amen. Okay. Anasema tumejifunza kwamba uhodari katika Bwana, akamwambia Joshua 1:9 kwamba je, sikukuamuru uwe hodari na moyo? Je, sikukuamuru uwe hodari na moyo? Kwa hiyo tukajifunza kwamba uhodari huu unatoka moyoni. Na hapa kila mtu moyo anao. Moyo hauumwi malaria. Moyo anasema tuna uhodari wetu unatoka kwenye moyo, maana moyo ni madhabahu. Katika moyo maandiko yanasema linda sana moyo wako, Mithali 4:23. Mithali 4:23. Uhodari huu unaanzia moyoni. Kwa sababu unaanzia moyoni, ina maana hauna jinsia. Hii tulijifunza. Hauna jinsia. Kwa kila mwenye moyo anaweza kuwa hodari, awe mkubwa awe mtoto, mwanaume mwanamke, mzungu mwafrika, anaweza kuwa hodari. Maana uhodari, chemichemi za uhodari zinaanzia moyoni. Akasema kwenye Mithali 4:23, linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima, chemichemi za uhodari kwenye moyo. Kwa hiyo usije ukasema kwamba huyu atakuwa hodari kushinda dhambi akishaoa. Huyu ngoja aolewe atakuwa hodari wa kushinda tamaa. Ngoja nioe ili niwe hodari za kushinda tamaa. Nakwambia hivi, uhodari hauanzi baada ya ndoa, uhodari unaanza ndani ya moyo wako. Huyu jamaa ngoja akishapata kazi, mwingine anasema Bwana ukinipa kazi nitakutolea, nitakutumikia, nitakuwa hodari. Uhodari hauanzi baada ya kupata kazi. Uhodari unaanza kabla ya kupata kazi. Wapi? Ndani ya moyo wako. Makofi kwa Yesu Kristo. Utasikia mwingine anasema unajua mimi ni mtumishi mzuri sana, ni kwa sababu tu sina hela. Lakini mimi ni mtumishi mzuri sana. Ni kwa sababu tu sina hela. Yaani sina hela tu. Nikipata hela mimi, Tanzania ingenijua. We, huyu ni mlegevu, anajidanganya mwenyewe. Uhodari hauanzi baada ya kununua maspika, baada ya kupewa maspika. Uhodari unaanzia moyoni. Asifiwe Yesu, atukuzwe Mwokozi. Yesu aheshimiwe, aheshimiwe Yesu, apewe heshima yake Bwana. Bwana apewe heshima, Yesu apewe heshima zake. Bwana anataka uwe hodari kabla hujamuombea hata mgonjwa wa mafua akapona. Eta leo kilema katembea, ndio sasa unaanza kuwa kama mtumishi hodari fulani hivi yani. Bwana anataka uanze kuwa hodari kabla hata umeombea mgonjwa wa mafua na kikohozi hakupona. Bwana anataka uwe hodari kwamba ulienda kumwombea mgonjwa, baada ya kumwombea tu ulivyoondoka tu unaambiwa amekufa. Yaani umemwombea mgonjwa unasema amen, unaondoka unapiga mtumishi, unakumbuka ule mgonjwa ulikuwa unamwombea, basi ameshakufa. Bwana atakupima. Uhodari unaanzia wapi? Uhodari katika Bwana unaanzia wapi? Makomando wote walijijua tangu wakiwa watoto. Samson hakuwa hodari baada ya nywele kuota. Samson Alikuwa hodari tangu tumboni mwa mama yake. Yesu hakuwa hodari baada ya miaka 30 na kuanza kubatizwa na huwa anashuka na sauti inasikika, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Yesu alianza kuwa hodari tangu akiwa tumboni mwa mamaye. Yaani Mariam amebeba mimba ya Yesu, anaenda kumsalimia Elizabeth, amebeba mimba ya Yohana. Yesu akiwa ndani ya tumbo la Mariam akambatiza kwa Roho Mtakatifu Yohana akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Maana Yohana alisema hivi, mimi nawabatiza kwa maji. Yohana alipozaliwa ndio akatupa jibu, tukajua aha, nikajua kwamba aha, kumbe aliyembatiza Yohana ndani ya tumbo la mama yake alikuwa ni Yesu ndani ya tumbo la Mariam. Yohana akasema mimi nawabatiza kwa maji, lakini yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mbatizaji wa maji ni Yohana, lakini mbatizaji wa Roho ni Yesu. Ukiona unanena kwa lugha hivi, ujue aliyekubatiza hapo ni Yesu, sio mtumishi. Okay. Kwa hiyo uhodari unaanzia ndani yako. Amen. Usije ukasema sijui nikipata kazi kama ya mtumishi yule pale. We, hamna kitu kama hicho. Uhodari unaanza sasa kwenye ile shilingi 10, kwenye ile shilingi 100 ulio nayo, kwenye ile shilingi 1000, kwenye ile shilingi 10,000. Uhodari ndio unaanzia pale. Eti unapata 10,000 alafu unashindwa kutoa sadaka, unashindwa kumtolea Mungu zaka kwenye hiyo 10,000, alafu unasema yani Bwana akinipatia milioni nitatoa laki nzima kwa, hautatoa. Kwa hiyo uhodari unaanzia wapi? Moyoni. Kwa hiyo ukimwona mtu yeyote anajibidisha katika Bwana, hata kama huoni matokeo, jua huyu mtu ameianza safari ya uhodari katika Bwana. Usimkatishe tamaa. Hata kama anaombea, hata kama anafundisha, usiseme huyu upako wake. Kuna watu wako hivyo wanatumiwa na shetani. Ukisikia mtu anasema hivyo, hicho kinywa kinatumiwa na adui, kwamba nguvu yake. Kuna wengine, lakini hapa mpo. Kwa hiyo hodari ni wa moyo. Niachie hapo kwanza. Amen. Kwa hiyo linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko vitokako chemichemi. Lakini kumbuka andiko pia likasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, tena una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kuujua? Kwa hiyo kwa usalama wako tukasema hivi, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Kwa hiyo hatua ya kwanza kuwa hodari ni kuchukua moyo wako na kumpa Bwana. Maana amesema chemichemi hutoka wapi? Moyoni. Lakini pia moyo huwa mdanganyifu. Kwa ili uwe sawasawa kama Ezekieli 36:26 alivyosema kwamba nitatoa moyo wa jiwe, nitaweka moyo wa nyama. Amen. Amen. Wa Ezekieli 36:26, na ukienda kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Wakorinto wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya uhodari, niseme hivi, maamuzi ya kwanza ya kihodari, maamuzi ya kwanza ya kijasiri ni ya kumpa Mungu moyo wako wote. Hiyo ndio hatua ya safari ya kwanza ya mtu kuelekea uhodari, kwamba hakikisha moyo wako umempa nani? Bwana. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Ndio maana anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, yani in the Lord, ndani ya Bwana. Kwamba ukiona mtu ameamua kumpa Yesu maisha yake, amefanya uamuzi wa kihodari. Haikuwa rahisi Musa kusema nitageuka niyaone maono haya. Pale ndipo uhodari wa Musa ulipoanza. Aliposema nitageuka, pale kwenye kijiti kinawaka moto hakiteketei. Aliposema nitageuka, pale ndipo uhodari ulipoanzia, kwa kumpa Mungu moyo wake. Uhodari haukuanzia Misri. Anakuja anasema kesho mvua ya mawe, anaondoka. Kesho nzige, anaondoka.
Kesho maji yatakuwa damu. Uhodari haukuanzia pale. Ule uhodari aliupata kwenye mlima Sinai alipofanya maamuzi ya kugeuka na kumpa Bwana moyo wake wote. Sema amen. Sema tena amina. Sema haleluya ya nguvu. Okay. Kwa hiyo ukimpa moyo, yeye anaufanya kuwa moyo safi, moyo mpya, moyo wa nyama ambao sasa utakuwa sasa compatible. Utaweza kuendana na silaha alizozisema kwenye Waefeso. Moyo wa kijasiri, watu ambao walikuwa tayari kwa lolote, kwa chochote, kwa ajili ya Bwana. Watu waliokuwa tayari kujikana. Petro anasema msalaba wangu mimi ugeuze kichwa chini miguu juu. Ujasiri huo mbele ya kifo utaupata wapi mwana wa Mungu? Unaanza na kumpa Yesu moyo wote. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe utakumbuka siku unaamua kumpa Yesu maisha yako, ilikuwa ni siku ya tofauti sana, yani maana ilikuwa ni turning point, uamuzi wa kijasiri mno. Amen. Sasa uendelee kumfuata Yesu. Amen. Asante. Kwa hiyo ujasiri, uhodari tunaanza kumpa moyo Mungu, moyo wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishakuwa hodari tunasema ndipo nguvu ya Bwana inakuja. Si unaona, nikupe mfano tu. Si unaona nilipokuwa ninaombea hapa, nilipokuwa naombea watu, sawa, si uliona? Nilikuwa uhodari unaanzia moyoni. Amen. Unaanzia wapi? Hapa, hapa, hapa ndani. Unaanzia hapa ndani. Kwa hiyo unapoomba, shetani naye anaangalia chemichemi ilipoanzia. Haangalii hapa. Haangalii sauti, kinywa kinasema nini. Anaangalia ile chemichemi ndani inatoa nini. Mwingine chemichemi ndani huku kunasema wewe, wewe kabisa. Wewe jana si ulikuwa na binti fulani wewe jana? Jana wewe si ndio ulikuwa kinara wa kutukana pale saluni? Wewe si ndio ulikuwa mahali fulani jana? Hapa ndani panasema. Huku ndani kwa jina la Yesu. Huku anasikia ndani wewe wewe. Hapa ndo anaongeza sauti katika jina la Yesu, ili aizidi ile sauti ndani na mwambia a. Chemichemi inaanzia huku. Naelewa? Inaanzia hapa. Sawa? Kwa ukisikia hapa panasema wewe kabisa, acha kuomba, rudi magotini, dili na ile sauti iliyosema wewe, si unajua wewe mwenyewe, huwezi kujidanganya mwenyewe, si ndio? Wewe achana na hiyo shughuli, rudi magotini, mwambie Bwana, kwa kweli pale nilichemka, naomba nisamehe, naomba damu ya Yesu nisafishe. Sio eti umekaa hapa unaimbisha, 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 watu unaona hawazami. Pambio ni nzuri. Pambio ni nzuri, ina mafuta. Pambio yenyewe kama pambio ina mafuta yake. Toka iliko toka huko ndani ya huo moyo wa yule aliyeisikia rohoni akaitunga, ina mafuta yake. Sasa mwimbishaji sasa anajijua alikokuwa, anaanza anaimbisha, anaimbisha, anaimbisha. Sisi tunaoitikia tunajua hii pambio ina mafuta, lakini mbona kama chenga? Ona chenga nyingi. Kumbe anayeiongoza hiyo pambio huku ndani huku anaanza kusikia wewe kabisa. Anaposikia ile ndio anaruka, ruka, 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 wapi? Cheza Kimasai, hamna kitu. Unaelewa? Na huyu mpiga solo naye anakazana na besi hamna kitu.
Sasa ukutane na mtu ambaye ameshashughulikia moyo wake, alafu aimbe pambio yenye mafuta yake, alafu akutane na wanamuziki wote wameshajipanga, wako vizuri, wameshaandaa mioyo yao. Hamna hata kuruka kimasai. Watu huwa wanaenda wanashuka magotini, wanalala chini. Hivi ulishawahi kuona watu Roho Mtakatifu ameshuka afu wanacheza kiduku? Roho Mtakatifu ameshuka afu watu wanacheza, watu wamezama rohoni afu wanacheza kiduku? Hamna. Watu huwa wanashuka chini, angalia tu, wanashuka chini, wanalala, wanalia, wanaomboleza, wanafurika hivyo. Sasa sio kucheza kiduku ni dhambi, msini miskoti, amen. Nimetoa mfano, naamini mmenielewa, amen. Amen. Kwa hiyo linda sana moyo wako ubaki kwa Bwana, amen. Kwamba chemichemi za ujasiri zinaanzia moyoni. Ndio maana unaweza ukakuta katoto kadogo, mimi nimeshayaona haya. Mdada au mama au mtu mzima umeme umekatika ndani, anamuita mtoto wake kamiaka kama haka hapa, wewe fulani njoo, anaogopa kuingia ndani, katoto kanakuja, twende tukachukue kibiriti. Anamshika mtoto namna kale katoto kanaingia tu, wala akaogopi, kanaingia, kanatafuta, kanitafutia kibiriti, hiki hapa mama, ndio chwa, ndio mama sasa anachangamka, au mtu mzima anachangamka. Katoto kadogo si ni hapo. Sasa kametoa wapi ujasiri? Ndani, unatoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisikia ndani, ukikaa vizuri na Bwana utausikia udaktari ndani, utasikia mathematics ndani, kwamba Bwana na a genius, yani sijui nisemeje, kwamba kule ndani kumezibuka. Geography, yani ukikaa hivi ukimsikiliza mwalimu anafundisha biology, akishusha kalamu chini, peni au akishusha nini peni chini kufundisha, wewe hapo hapo unageuka unaanza kufundisha wenzio. Genius. Unautaka huo uhodari katika Bwana? Kuna wengine wanaenda wanaangalia tu, fundi anatengeneza gari anaangalia, akitoka pale anaenda kutengeneza gari mwenyewe. Hayo hayatatokea mpaka umemkabidhi Bwana moyo wote. Sasa kuna watu hapa wako, Bwana anawaandaa. Kuna mtu hapa upo, Bwana amenituma kwa ajili yako uyasikie haya. Pointi nyingine ya muhimu, kuwa na nguvu za Mungu haimaanishi hutopatwa na mabaya. Ndio maana Bwana anataka uwe hodari. Yaani kuwa na nguvu za Mungu haimaanishi kwamba hutopatwa na mabaya. Ndio maana Bwana anaendelea kukutaka uwe hodari katika Bwana. Yaani umo ndani ya Bwana, lakini bado anakupa na silaha na anataka uwe hodari. Mwingine akipatwa na mabaya tu anaona Bwana ameniacha, anavunjika moyo, anatoka nje. Nakumbuka Elia kaenda kazuia mvua. Baada ya kuzuia mvua akaanza kuishi maisha kukimbia na kulishwa na nguruwe na kulishwa na kunguru. Aenda kujificha huko kwenye vijito huko, anaambiwa anakaa huko kwenye vijito, analetewa, anasubiri kunguru amletee mkate. Kunguru asipoleta hali siku hiyo. Kijito kinakauka, anaambiwa nenda Sarepta kwa mjakazi huko, anatafutwa huko auawe. Ayubu alikuwa mcha Mungu lakini alipatwa na mabaya. Stefano alikuwa mcha Mungu lakini alikufa kwa kupigwa mawe. Kwa hiyo Bwana anataka ujue. Kina Danieli walikuwa mahodari, walimwambia hivi mfalme Nebukadreza, hata kama Mungu huyu tunayemtumikia asipotuokoa na huo moto, hatutakubali kupigia goti sanamu. Hao ndio mahodari Bwana anawataka. Amen. Akikwambia Bwana kama hutaki kazi, kama uko kwenye ajira, vijana nyinyi ajira, HR anakuambia basi tuonane guest, tuonane bar, interview inaanzia bar. Mwambie kama ni hivyo hiyo kazi bora na iende. Huo ndio uhodari Bwana anautaka.
Bwana Yesu asifiwe. Kina Samson walikuwa na nguvu. Sasa twende kwenye pointi ya mwisho, nafikiri tutamalizia hapa, tutaendelea kesho kwenye hii pointi ya mwisho ambayo sasa tunaangalia misingi. Sema misingi ya uhodari katika Bwana. Yaani mtumishi, njoo nitoe mfano huu. Huyu ni hodari. Amen. Hakika ni hodari. Hata nikimwangalia kwenye kazi yake ya ushemasi hafanyi kilegevu. Na huu hodari anaofanya sio kwa sababu mchungaji amekupa basha. Eti wewe una basha kuliko mashemasi wengine.
Hapana kabisa.
Yaani mnavyomuona anatembea kijasiri, anatoa maelekezo, anafanya hivi, anatusimamia madhabahuni, watumishi tuwe salama. Sio kwamba ana bahasha. Ujasiri na uhodari huu umetoka wapi? Makofi kwa Yesu Kristo. Sasa tumeshamuona nje huyu ni hodari. Tunataka tujue misingi iliyomfanya huyu awe hivi. Siri iliyomfanya huyu awe hivi kuwa hodari katika Bwana ni nini? Tukiipata ile the root cause. We want to know the roots zinazomfanya mtu au mtumishi yoyote au mwana wa Mungu awe hodari. Roots zilikuwa ni nini? Ili tukitembea kwenye zile footsteps, zile nyayo zao, tutapata the same results za kina Isaya, za kina Yeremia, za kina Ayubu, za kina Danieli, za Mwokozi. Kama mtumishi, unataka kuwa hodari? Unataka kujua siri ya kuwa hodari? Moyo wako umeweka tayari? Umeshauambia moyo wako kwamba wewe, moyo wewe ni mali ya Bwana? Okay. Anasema hivi kwenye Waefeso, vaeni silaha zote za Mungu. Paulo ameziita hizi ni silaha, mimi ninaziita hizi misingi au siri za kuwa hodari. Ni tafsiri tu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni siri za Mungu au silaha za Mungu, niseme hivyo. Sio zetu, sio za wanadamu, wala sio za shetani. Shetani hana hizi siri. Hizi silaha shetani hana na hawezi kuwa nazo. Hawezi kuafodi kuwa nazo kwa sababu shetani hawezi kumpa Mungu moyo wake wote. Hiyo nafasi ilishafungwa kwake. Mapepo hawana, wachawi hawana. Yaani hata ajitutumue kufanya nini, hizi silaha hawezi kuwa nazo kwa sababu sharti namba moja, lazima ampe Mungu moyo wote. Okay. Silaha ya kwanza au msingi au siri ya kwanza ni amesema chapeo ya wokovu au wokovu. Kwenye ule mstari wa hii mistari ambayo tumeshasoma sitaki kuirudia. Ya kwanza ni wokovu. Huo ni msingi wa kwanza baada ya kumpa Yesu moyo. Amen. Msingi wa pili ni dirii ya haki au haki. Andika tu haki. Kwanza ni wokovu, pili ni haki. Na anapozungumzia haki, anazungumzia nafasi yako katika Bwana. Yaani kuitambua nafasi yako katika ufalme wa Mungu. Hiyo ni siri au msingi wa mashujaa. Msingi wa mashujaa, msingi wa mahodari. Tatu, neno la Mungu ambao amesema ni upanga wa Roho. Neno la Mungu ni msingi wa tatu wa mahodari wa mashujaa. Nne ni kweli. Nne ni kweli. Na anapozungumzia kweli Hazungumzii kweli ulioisikia, hazungumzii kweli unayoijua, hazungumzii kweli unayoisema, anazungumzia kweli unayoiishi. Msingi wa nne ni kweli unayoiishi. Sio kweli unayoijua, sio ulioisikia, sio unayoisema, wala sio unayoihubiri. Ni ile kweli unayoiishi, msingi wa mahodari. Namba 5 ni imani. Imani anasema ni kuwa na uhakika. Yaani wana imani mahodari, wana uhakika mahodari. Na sita, msingi wa sita ni utayari. Msingi wa sita wa mahodari ni utayari. Yaani walioko jeshini wanaelewa vizuri. Yaani kuna watu mazingira yao tu ya kazi yanawafanya waelewe kwa mapana makubwa sana. Wa sita ni utayari. Alafu hii yote sita inakusanywa pamoja, inamwagiliwa pamoja, inarutubishwa kwa sala zote na maombi. Yaani sala na maombi ndio yanarutubisha, yanakusanya haya yote pamoja, yanaimarisha kuwa msingi mmoja. Sema haleluya. Sema tena amen. Pale ndo akamalizia sala na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi ni nguzo ambazo nguvu ya Mungu ilikaa juu ya wanadamu, juu ya nguzo hizi. Yaani nguvu ya Mungu ilikaa juu ya watu walioweka misingi ya namna hii ndani ya mioyo yao. Nguvu ya Mungu ilikuja ikatulia pale. Nakumbuka hapa kwenye Efeso amesema zote, sio moja, zote. Sio mimi nataka wokovu tu, imani sitaki. Mimi nataka nini? Kweli, si kweli, kwenye kweli hayumo. Hapa ni zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale nikasema naombea, sawa, unapoombea pale, maana unapomwombea mtu ile huwa ni vita katika ulimwengu wa roho, sawa? Kwanza najua kabisa nimeokoka. Unanielewa? Yaani ninapokuombea mimi tayari nina uhakika ndani ya nini? Ya moyo kwamba nimeokoka. Ndio wa kwanza ambao ni wokovu. Nimeokoka. Cha kwanza. Cha pili tumesema nini? Haki. Ninapokuwekea mkono juu, najijua kabisa mimi ninayo haki ya kuweka mikono juu ya wagonjwa nao wakapata afya. Hiyo haki ninayo. Cha tatu, neno la Mungu. Nalijua neno limesema kwa kupigwa kwake Yesu sisi tuliponywa. Kwa jina la Yesu najua neno la Mungu, kila goti linapigwa. Hiyo kweli ya neno la Mungu inakuwa iko wapi? Moyoni. Naweka mkono. Nikiwa nimeweka mkono, cha nne ni kweli. Najua kwamba ni wokovu ninaouishi, ni neno ambalo ninaliishi, ni kweli. Ni kweli kwamba moyo wangu uko sawa ndani, ni kweli. Cha nne ni imani. Nina uhakika Ninapoweka mkono nina uhakika. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nina uhakika. Makofi kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ninapoweka hivi mkono nina uhakika kwamba Yesu alikufa na alifufuka msalabani kwa ajili ya nafsi hii. Nina uhakika kwamba jina la Yesu lina nguvu kuliko ufalme wa giza. Nina uhakika kwamba kwa jina lake Yesu kila goti linapigwa mbinguni, duniani na chini. Nina uhakika mimi ni mwana wa Mungu. Imani. Wa sita, nina utayari kwamba hata asipopona niko tayari. Hata muujiza usipotokea niko tayari. Hata asipotetemeka kwamba hii nguvu ipo, nguvu ipo, niko tayari. Kuna mwingine asipoona matokeo ya nje anaanza kusema hapa nguvu ya Mungu itakuwa hamna hapa, nifanyeje? Anaanza kukumbuka juzi wakati naombea mtu sijui nilifanyaje. Sijui nililuka, nitoe mfano huo. Nililuka mara tatu, nililuka mara tatu, nililuka mara tatu, nilipomkaribia hivi akaanguka chini. Sasa unanielewa ninachokisema lakini eh? Na haya mambo yote nimesema yanakuwa kwenye madhabahu ya moyo. Yanakuwa kwenye madhabahu ya moyo. Yanatoka hapa. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukaweka tu mkono alafu ukatulia tu hivi. Sisemi kitu, hata moyoni sisemi kitu. Nasikia tu ndani kuna fukuta. Tulia. Wacha, let the altar, the inner altar arise. Yaani wakati mwingine unaweka mkono, sitaki kusema neno kwa sababu nataka nisikilize lile linalotoka ndani, ni neno gani? Alafu natulia nasikiliza. Wakati unasikiliza unasikia huku mtu anaanza kutikisika mwenyewe. Tayari. Okay, sawa. Unaelewa? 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 Sasa mwingine anasema hivi alifanyaje? Pale alikuwa anafanya nini? What was the secret? Sio sauti kubwa wala sio sauti ndogo. Usije ukasema mtumishi alikuwa anaongea kwa sauti ndogo. Kwa unaenda pale. Kwa jina la Yesu na kuamuru. Ni hapa. Kuna siku nilienda kufanya huduma hapa maeneo karibu na Tazara hapo. Nilivyoenda kufanya huduma wale waliniweza. Nilipoanza kuombea walikuwa wanapanga mstari, ile kanisa ilikuwa na kiu sijawahi kuona katika huduma yangu yote. Unaweka mkono, mtu anafurika, anaenda kuunga nyuma. Unaweka mkono, anafurika, anaenda kuunga nyuma. Unaweka, anaanguka, akiinuka anaenda kuunga nyuma. Mpaka saa moja kasoro mchungaji mwenyeji akaja akaniambia hivi, hawatamaliza. Kabla ya hapo nilikuwa natumia nguvu. Unajua wakati mwingine ile nguvu inatoka ndani, unajikuta kwa sababu wakati mwingine unajisahau. Yaani kuna wakati mwingine nasema leo nitaomba, nitajaribu kucontrol sauti yangu. Wapi? Unafika mahali unashangaa, ishaenda. Baadaye unairudisha tena, unatulia kwanza, tuna siku 5 za kuzungumza. Niliomba, ilikuwa semina wiki nzima hiyo, ilikuwa ni Ijumaa. Niliomba nikaachia sauti ikakata. Watu wanaenda kuunga. Nikasema kwanza nilikuwa sijui, mbona hawaishi?
Unaangalia hivi unaona yule kainuka, yule kaenda kaunga nyuma. Kwa hiyo nilichofanya nikawa siongei. Nikasema hapa siongei tena. Huku ndani kumejaa. Nimekaa kimya, machozi tu yanatoka hivi. Naenda ndani sikuongea. Watu waliona maono, watu walimuona Yesu, watu walitubu. Yaani sio kumuona tu Yesu kwa maana ya uwepo wake. Mtu anatoka kule anapiga kelele mpaka kwa mchungaji wake, anaanguka miguuni, anasema nimemuona Yesu. Yesu nimemuona, anaenda anaanguka kwa mchungaji wake. Mwingine anatembea kwa magoti mpaka kwa mchungaji wake, anatubu, anasema mchungaji naomba nisamehe. Hivyo ilikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu ainuliwe. Mungu hana upendeleo, inawezekana. Inawezekana kwa yeye aaminie. Inawezekana kwako ukawa kijana wa tofauti, ukawa kijana wa tofauti chuoni, kwenye maisha yako yote yakawa ya tofauti, ukawa mama wa tofauti, ukawa baba wa tofauti, ukawa mtoto wa tofauti, ukawa mwanasheria wa tofauti, ukawa daktari wa tofauti. Kwa hiyo nimetoa huo mfano kwamba hicho ndicho kinachokuwa kinaendelea ndani, uhakika. Kwa sababu wakati mwingine shetani huwa anafanya masiala, anakufanyia kamchezo ili uone kama harespondi kwenye ile kauli unayoisema. Anakutrick. Anataka acheze na akili yako kwamba kuna wakati mwingine ili akuchoshe hata kikili kiki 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 kiki, kamata mguu anatupa mkono, ukikamata mkono anatupa mguu, tupa huko, ili akuchoshe tu akili ihamie kwenye nguvu maso, akutoe focus kwenye moyo ije kwenye akili. Unakemea pepo afu linakusonya, si ndio? Unakemea pepo inakusonya. Yaani anataka acheze na akili yako, ushift from your heart to your brain. Kama, kwa nini pepo limenisonya? Wewe unasimama kwenye msingi, nimeokoka, mimi ni mwenye haki, ninamwamini Yesu, ninaijua kweli. Na likikusumbua sana, kama ukiwa msomaji wa Biblia inakuwa vizuri zaidi. Likikusumbua sana, anza kutamka maandiko, liambie tu maandiko basi. Sio na sitoki. Pepo anaweza kukuambia sitoki. Ili utoke wapi? Utoke kwenye moyo uhamie kwenye akili. Utatoka. Sitoki, utatoka. Wewe mnabaki pale sasa. Ili akuhamishe focus kutoka kwenye moyo. Kwenye moyo kuna nini? Kwenye moyo hakuna sitoki sinatoka. Kwenye moyo kuna wokovu, kwenye moyo kuna imani, kwenye moyo kuna neno la Mungu, kwenye moyo kuna utayari, kwenye moyo kuna nini? Upanga wa Roho. Hakuna natoka sitoki. Hakuna mimi sijui ni jini fulani. Kwa hiyo shetani, mapepo ni yana akili. Shetani sio kwamba ana akili kama vile tunavyosema teke teke teke. Muulize Ayubu. Muulize Samson na Delila. Kama Samson alipia teke teke teke, Wafilisti wanakuja, anatutumka, hamna kitu, shanyolewa. Kwa hiyo shetani anacheza, yeye anataka kucheza na akili yako, wewe unatakiwa ubaki wapi? Moyoni. Umeelewa? Kwa hiyo hata kama unaimbisha, unaona watu wagumu, unaona madhabahu ni nzito, unaona watu hawaendi, unaimbisha, unahudumu, unaona watu hawaendi, unaona watu hawaendi. Wewe simama kwenye madhabahu ya ndani, simama kwenye wokovu, nimeokoka, mimi ni mwenye haki wa Mungu.
Yaani nimesimama hapa kwa haki ya Mungu, kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo ukibaki pale utaanza kuona nguvu ya Mungu inashuka. Maana nimesema uhodari huja kwanza, halafu nguvu inafanyaje? Inafuata. Sema tena amen. Na hii misingi nikwambie hivi, hii misingi au hizi silaha ndizo ambazo falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya wanaziogopa. Makofi kwa Yesu. Yaani mapepo hayaogopi sauti ya kunguruma au sauti nyororo, ubaunsa wa mwilini au wembamba. Yani anasema falme, si amesema pale kwenye Efeso, falme, mamlaka, majeshi, wakuu wa giza. Yaani usipokuwa na hii misingi hata jina la Yesu halina nguvu. Narudia tena unisikilize kwa makini. Kama huna misingi hiyo ambayo neno limesema, hata jina la Yesu kwako halina nguvu. Kwa sababu jina la Yesu linatuama juu ya hiyo misingi, linakaa. Yaani kama hauko kwenye hiyo misingi, hata ukitaja jina la Yesu hautapata matokeo unayoyafikiria utayapata. Hutapata. Nikupe andiko. Sema ametoa wapi huyu? Matendo ya Mitume 19:15. Soma Matendo ya Mitume 19:15. Matendo ya Mitume 19:15. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Alafu huku
19:15. Biblia inasema, yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
nasikia mapepo yanawauliza wana wa Skewa, kwa jina la Yesu yule wa wanasema kwa jina la Yesu yule wa anayehubiriwa na Paulo. Na wale wanaotumia mafuta, kwa jina la Yesu la Mungu la Mungu, alafu jina anataja jina la jina lililoandikwa kwenye kichupa. Psst, psst, kwa jina la Yesu la Mungu aliyeandikwa kwenye kichupa. Una misingi? Uko kwenye misingi au unaongea tu? Unataka kuwa shaba iliayo na upatu uvumao? Wana wa Skewa walikemea pepo, pepo likawaambia, Paulo, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, ninyi ni akina nani? Kilichowatokea utaenda kujisomea kwenye Biblia. Amen. Kilichowapata najua mnakifahamu, wasomaji wazuri wa Biblia. Ndio maana nikasema hivi, usipokuwa kwenye hiyo misingi sita, hata ukitaja jina la Yesu, labda Yesu wa Mungu wa kwenye kichupa, labda huyo Yesu ambaye hata kama umejaa zinaa kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye kope mpaka kwenye ukucha mguuni, hajali. Labda Mungu huyo, Yesu huyo wa kwenye kichupa. Lakini huyu Yesu wa Calvary, wa Golgota, wa Bethlehem, Aliyezaliwa kwa Mariam. Hapana. Utukufu, haleluya, sifa kwa Mwana-Kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Unasikia raha? Mimi nasikia raha. Mimi ni shahidi namba moja wa kufurahia hili somo ni namba moja. Nalifurahia neno lake. Amina. Amen. Tusimame. Yaani ukijiweka ukajikita kwenye hii misingi, hauhitaji kuvaa suti, hauhitaji kuvaa nguo za gharama, wala hauhitaji kuvaa nguo mpya. Moyo uliotakaswa kwa damu ya Yesu. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari kuyajenga maisha yako katika misingi hii? Msingi wa wokovu, msingi wa wokovu, imani, kweli ya neno la Mungu, upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu tena. Kuwa tayari, kuwa tayari, kuwa tayari. Uko tayari? Amen. Mwanzoni tulianza kwa kuombea wenye mahitaji na wagonjwa. Kwa sasa hivi sitaombea wagonjwa, wenye mahitaji. Wagonjwa tutaombea kesho ibada ya pili. Wagonjwa tena tutaombea kesho ibada ya pili au hata ibada ya kwanza kama Roho Mtakatifu atakavyotaka. Sasa hivi nataka niombe na watu ambao wanasema, Bwana, nataka kuweka maisha yangu katika misingi hii 6, 7 ambao nimeisikia kwenye neno lako, waje hapa mbele. Mimi nakwambia kama ni nyinyi wote mko tayari, Kigamboni inaenda kutikisika. My God. My God. My God. Oh my God. Oko taina moye nderebo saya. Reke na moya do ikanama. Kigamboni inakwenda kutikisika, mimi nakwambia. Kwa sababu Yesu alikuwa na mitume 12 tu. Injili imefika mpaka Kigamboni, mpaka Tanzania. Nyinyi ni wengi sana. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, niko madhabahuni pako, nimelisikia neno lako, ni zuri, ni tamu, ni tamu sana. Roho yangu imeshiba, imeshiba maneno yako. Nimetambua kwamba kumbe uhodari unaanzia moyoni, hauanzii kwenye kabila wala fedha, hauanzii kwenye rangi au jinsia, unaanzia moyoni. Na moyo ninao huu hapa Bwana, pokea moyo wangu, ninakupa wewe, maana nimetambua huu moyo ni mdanganyifu, unaweza kudanganya akili yangu. Huu moyo unaweza kuidanganya akili yangu. Kwa hiyo ili niwe salama, nakupa wewe. Pokea, pokea, chukua, chukua. Moyo huu ni mali yako, nakupa Bwana, nakupa. Nimetambua kwamba salama, salama ya maisha yangu, ya moyo wangu, ya kazi yangu, ya masomo yangu, ya watoto wangu, ya mume wangu, Ya mke wangu ni iko kwako, iko kwako. Nakupa moyo huu, chukua Bwana, utakase, usafishe kwa damu yako, ufinyange, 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 utengeneze, ufanye kuwa vile upendavyo, ufinyange, utengeneze, ufanye kuwa vile upendavyo. Nataka kuwa hodari, nataka kuwa jasiri, nataka kuwa hodari, nataka kuwa jasiri katika kila eneo la maisha yangu. Niwe hodari kazini, masomoni, kwenye familia, mtaani kwangu, niwe hodari kuwaza kwangu, kunena kwangu, kutenda kwangu, niwe hodari, niwe hodari. Nikiwa nimeshiba, niwe hodari. Nikiwa na njaa, niwe hodari. Nikiwa na vyote, niwe hodari. Nikikosa vyote, niwe hodari. Nikisemwa vizuri, niwe hodari. Nikitukanwa, niwe hodari. Nizidi, nizidi kuwa hodari katika wewe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hii misingi, hizi siri za uhodari nazihitaji. Bwana Yesu, nitajikita kwenye wokovu, nitajikita, nitaweka kambi kwenye wokovu, kwenye imani, kwenye neno, kwenye utayari. Niko tayari Bwana, niko tayari Bwana. Ee Roho Mtakatifu, uliye mwalimu wa kweli, nifundishe hizi siri ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu. Asante, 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 asante. Anza kumshukuru, anza kumshukuru. Pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu. Ukawe hodari, ukawe hodari na shujaa, ukawe hodari na shujaa, ukawe hodari na shujaa, ukawe hodari na shujaa, ukawe hodari na shujaa. Pokea kwa jina la Yesu. Ukawe hodari na shujaa. Pokea kwa jina la Yesu. Reke bosaikanama rabo sainamaya riko kantori bosainama rei bosaka reiko raba namo seke rekabosa karabosika ebo seke. Pokea kwa jina la Yesu. Ukawe hodari, ukawe shujaa kwa jina la Yesu. Ukawe hodari, ukawe shujaa kwa jina la Yesu. Ukawe hodari, ukawe shujaa kwa jina la Yesu. Ukawe hodari, ukawe shujaa, jembe la Kristo kwa jina la Yesu. Rako saya ebo seke rei amo saya kwa jina la Yesu. Ukawe hodari, ukawe shujaa, ukawe hodari, ukawe shujaa, ukawe hodari, ukawe shujaa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ukawe hodari. Yes, ndio, ndio, kwa jina la Yesu.
Pokea haki, napokea imani, napokea
Pokea kwa jina, pokea, pokea, pokea.
imani, ninapokea imani, ninapokea uhodari, napokea ushujaa, napokea ushujaa, ninapokea ushujaa, napokea imani.
Ukawe hodari, ukawe hodari kwa jina la Yesu, kwa yes, kwa jina la Yesu ukawe hodari, wala usiogope, uko sawa. Kwa jina la Yesu Kristo ukawe hodari. Rabosekeya rabosika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ukawe hodari, ukawe shujaa, ukawe hodari, ukawe shujaa, ukawe hodari na shujaa katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu.
Mkono, atakuinua, atakuongoza kwa mkono ulio hodari. Usiogope, hata kuacha. Usiogope, anakupenda, hata kuacha, anakujua, anakuwazia mema. Mwambie tena, hebu mwekee maiki.
Nakuamini, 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 nakuamini Yesu, Yesu nakuamini, Yesu nakuamini, Yesu nakuamini.
Atatenda kwa jina la Yesu. Ukawe hodari, ukawe hodari, wewe ni hodari kwa jina la Yesu Kristo. Wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena wasiwe kunya. Bwana anachagua leo, anaita. Kuna watu wanaitwa na Bwana, kuna watu Bwana anawaita. Wewe ni mdogo wake, asifiwe. Njoo tena. Kuna watu Bwana anawaita. Wako ni tayari. Kuna watu Bwana anawaita. Yesu anakupenda sana. Yesu anakupenda sana. Yesu anakupenda sana. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Imba ile Bwana uliyewaita, anza pale. Bwana. Imba. Yesu anakupenda sana. Mpende Yesu kwa moyo wako wote. Bwana atakushangaza. Bwana atakushangaza.
Wawe mitume wachunga
Amos, mzee wa kanisa, wewe ni mzee wa kanisa mwenzangu, lakini niko kwenye madhabahu ya Bwana. Naomba tu nifanye hichi kitu.